Ndugu zangu, naomba jambo moja. Kwanza nimeshukuru sana kwa upendo wenu, upendo wenu wa kwanza wa kufunga barabara. Msingefunga barabara mimi ningefanya nini? Na hii tabia endeleeni nayo. Mkisikia kuna kiongozi anapita, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni waziri, kwa sababu sisi wote tumepewa jukumu la kumsaidia nani? Hapa kama mtaniruhusu nimpe nafasi mbunge wetu. Najua mlicho nacho, nina uhakika naye anacho. Kama ndio chenyewe akikisema tunapata jibu, tunaendelea. Sisi hatuna muda wa kupoteza.
Ilemela ni yetu. Mheshimiwa Katibu wetu wa Siasa, Itikadi na Uenezi pamoja na Mafunzo, ndugu yangu Comrade Makonda, kwanza tukuombe radhi kwa sababu ilikuwa uongelee barabarani, lakini tukushukuru kwamba umekubali wito wa wananchi hawa. Changamoto walizonazo hapa, hii ni stendi ambayo naweza kusema kwa Tanzania nzima hakuna, kwa sababu ina mambo yafuatayo. Ni stendi ya mabasi, ni stendi ya maroli, kuna hosteli ambayo wasafiri wanaweza wakalala wakaingia asubuhi, kuna karakana kwa ajili ya kutengeneza magari, lakini kuna storage kwa magari yale yanayoleta mizigo. Kwa hiyo imebeba kila huduma inayotakiwa hapa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua njia hii barabara tunayoiona kupita Usagara, jana umeiona kutokea Kisesa, ambayo bado mabasi yanayokwenda Dar es Salaam yanaweza yakaanzia hapa na yakaenda Dar es Salaam, na mengine yakaanzia Nyegezi yakaenda Dar es Salaam. Nimshukuru mkuu wa mkoa, ameshaanza jitihada za kuongea na wamiliki wa mabasi ili stendi hii pesa iliyowekwa hapa isipotee, kwa sababu haitumiki inavyotakiwa kutumika. Magari mengi yaliyopo ni ya haya mikoa ya jirani, lakini ya mwendo mrefu yanakwenda mbali. Sasa mtu unamtoa huku anakwenda Nyegezi, kwa hiyo gharama zinakuwa ni kubwa na uwekezaji huu unaonekana kama vile hauna tija. Kwa hiyo kubwa ambayo wanaomba watu hawa ni kwamba mabasi waendelee na mazungumzo na mkuu wa mkoa ili utaratibu wa mabasi ya kwenda mikoani Dar es Salaam na kwingine yaanzie hapa pia, na Nyegezi yataanzia, kwa sababu wako ni wengi wanaokwenda kufanya kazi hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, walikuwa wanadai vitambulisho. Kulikuwa na vitambulisho vilikuwa vimewekwa. Tunao mawakala ambao wanasimamia mabasi, wamekuwa na changamoto kipindi kilichopita. Nimshukuru mkurugenzi aliyekuja sasa na anawasikiliza ili aweze kusolve hilo tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Kwa wanaolalamikia pia ni kwamba wanakuwa wananyanyasika katika kipindi cha kutaka kutoa huduma, na wako mawakala wengi ambao walikuwa wametusubiri pale kwa nje. Lakini la tatu, katika eneo hili ambalo lipo sio changamoto bali ni shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zile barabara za kilomita 12.8 zinazotengenezwa, ila kilomita 9.3 kutoka Nyamongoro kuja Nyamadoke mpaka stendi inapita njia hii. Kwa maana yoyote pia stendi hii itakuwa na maana zaidi kwa sababu itakuwa imeunganishwa na eneo lote la jimbo. Mheshimiwa Kiongozi, mengine niliongea jana, na kwa sababu na safari na ratiba kidogo imebana, nilitaka niseme tu hili linalowahusu watu wa hapa ili waweze kujua changamoto yao kubwa ni nini katika swala zima la uendeshaji wa mradi mkubwa. Zaidi ya bilioni 24 zimewekwa hapa, lakini tija yake bado haijaonekana. Asante mheshimiwa.
Tumpigie makofi mbunge wetu kwanza. Haya, makofi ya Mheshimiwa Rais Samia. Amesema hapo kuna changamoto ya vitambulisho, si ndio? Haya, mkurugenzi anaendesha hapa ni nani?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hapa tunasimamia wenyewe, yuko meneja.
Haya, vitambulisho vinapatikana lini?
Mheshimiwa, wakati wowote, ila kulikuwa na changamoto kati ya wamiliki wa mabasi ambao wao ndio wanasema, yani kulikuwa wanataka kwamba wamiliki wa mabasi ndio wawe
Haya, sikiliza. Leo juma ngapi?
Leo Jumatatu
Ijumaa hakuna swala la vitambulisho hapa.
tumepokea maelekezo.
Haya, Jambo jingine tumeambiwa hapa kuna swala la, hebu naomba ya microphone. Jambo jingine nimeambiwa hapa kuna barabara ambazo Mheshimiwa Rais ameshatoa hela inakuja kuunganisha na stendi yetu, lakini Mheshimiwa mbunge ametuambia hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makalla ameanza mchakato wa kuwashawishi wenye mabasi yaendayo Dar es Salaam yapate kuanzia pia stendi yetu ya hapa. Kwa taarifa nilizonazo, mabasi yanayotoka Sirari, Musoma au Mara kuja mpaka hapa hayawezi kuwa mengi kama mabasi yanayoenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Makalla kwa mkakati. Anapoongeza mabasi hapa, anaongezea pia nyinyi ajira, wateja wataongezeka, maduka yetu watafanya biashara vizuri. Lakini la pili, anaondoa usumbufu wa mwananchi anayetaka kwenda Dar es Salaam, anayekaa Igoma, anakaa Kisesa, anakaa Nyakato, asafiri aende mpaka Nyegezi ndio akapata gari la kwenda wapi? Kwa na wao wanapata nafuu kutoka Nyakato na maeneo mengine yote haya, Kishiri, si wapi. Ni rahisi tu kuteleza kuja hapo, unachukua basi lako unafanya nini? Huo mpango tunaunga mkono. Hebu mikono juu wale wanaunga mkono mpango huo. Kwa Mheshimiwa Makalla, unazo baraka za wananchi, na sisi kama chama tunafurahi namna unavyofanya kazi nzuri, na huu ndio uongozi wa kuangalia changamoto na ibadilisha kwa nini? Kwa fursa. Jambo la nne, nimepita pale nimeona kuna Samia wewe. Nimepita pale nimeona kuna mto, au sio mto ule? Haya, kwenye kumalizia ujenzi, naomba tusikizane. Najua ujenzi sio kwamba umekamilika, yako mambo madogo madogo, lakini nataka tu nisikie commitment ya viongozi wangu wanaosimamia hilo dimbwi la sisi kupita mpaka tunapanga matofali kwenye stendi ya kisasa kama hii linashughulikiwa lini? Kuna mtu anayehusika katika hilo?
Mheshimiwa Mwenezi, kama walivyosema wananchi ni kweli na tulivyoona. Tumeanza awamu ya kwanza kama ulivyoona ile lami wamemaliza wiki iliyopita na tumeruhusu juzi kuanza kutumika. Tumelipa pale shilingi milioni 468. Awamu ya pili hapo unapoona hapana lami, tunatakiwa kuja kufanya paving ili pawe nadhifu na kuweka maua mbele na bustani. Kwa hiyo hapo bado panaendelea. Nichukue tu commitment kwamba hivi baada ya wiki mbili wataona utaratibu wa hapo kupaweka sawa unaendelea. Naomba kuwasilisha.
Haya, na muelewe kitu kimoja. Unajua watu wa sasa Makonda anasema kama nani? Sikiliza, nahitaji kupeleka watu darasani kuelewa nafasi ya chama kuisimamia serikali. Sisi ndio tumeongea na nyinyi, nyinyi mkatupigia kura, sisi ndio tukawateua hawa kuwa wasimamizi wa shughuli za ilani yetu. Tunapokuja kwenu tunakuja kuwahoji, mtuambie mnaridhishwa na mwenendo na utendaji kazi na utekelezaji wa ilani tulivyoahidi. Hivi mnapojibu mnasema ndio, naam, kwenye upande wa stendi tunakubali, lakini tumebakiza asilimia kadhaa. Tunamuuliza aliyebaki, nini kimekukwamisha? Akituambia kilichomkwamisha, kama kiko ndani ya uwezo wetu tunamsaidia, kama ni matatizo yake tunamfukuza kazi. Tunataka chama kiheshimike, kwa sababu chama ndio kinachobeba dhamana ya kutafuta kura na kujenga hoja, na wananchi mnakiamini chama, ndio tunawapata wakurugenzi kama huyu.
CCM yajenga nchi yetu. Mama Samia ndiyo rais wetu wa Tanzania. Mama Samia ndiyo mwenyekiti wa CCM.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.